Ngoja baba, tunakesha hapo mpaka asubuhi, tunakesha. Hey. Hey. Hey, mko ready? Vijana power! Power! Vijana power!
Ngoja bwana. Mimi sijanini.
Bwana, ni kuchangamka, tunachangamka.
Ndio.
Changamkanga, changamkanga, changamkanga.
Tena vijana power. Uko ready?
Kidogo kidogo.
Bwana, wacha kwenda polepole. Mheshimiwa Raila Amolo Odinga.
Ngoja baba.
Kumaanisha tunakesha hapa keshi keshi. Hatutoki hapa na tubanduki.
Hatutoki.
Tunamgoja Raila Amolo Odinga hapa.
Hiyo jina ungeanza the Right Honorable His Excellency.
Raila Amolo Odinga hapa nje ya airport, na saa hii bibi zetu watatuletea chakula hapa.
Bas.
Vijana power.
Power.
Vijana power.
Power.
Hakuna kulala kwa nyumba leo. Tunamgoja Raila Amolo Odinga sababu kesho ndio ile siku imefika. Kesho tunatoka airport tunaenda Kibera kwa maombi. Tukitoka Kibera tunateremka hapo chini tunaingia Jeevanjee. Tukipima maskari, tukiwapima. Tukitoka Kibera, vijana power.
Power.
Vijana tibim.
Tibim.
Tukitoka Kibera hapo tukisema pima kidogo, tunatoka na hiyo barabara tukielekea State House. Tuna CBD hapo tutakula manyanya na matunda, tunaelekea State House. Wakati tunafika State House, vijana power.
Power.
Wakati tunafika State House, William Ruto jipange. Kaza viatu sababu William Ruto umekuja na hizi scandal za kushika mapasta. Ati unadanganya watu ati Ezekiel anaabudu shetani, kwani wewe ni ndugu ya Yesu?
Anajua Yesu.
Wewe unajua Yesu wewe Ruto? Ama Gachagua, Yesu ni Mkalenjin kama wewe.
Kwani ndugu yake?
It is high time for Kenyans to wasimame na haki gine. Wawache hii maneno ya kudanganywa na waabudu shetani ndio wanawadanganya. Kama shetani amekalia throne ya Kenya, maombi ya mutaki Ezekiel mnampiga sababu Ezekiel amekataa au kushinda. Unampiga Ezekiel sababu Ezekiel alikataa kukuletea ushuru. Ushuru ni Mungu anapelekewa Bwana. Ruto, ng'ang'ana na magonjwa yako hiyo ya mguu. Gachagua, ng'ang'ana na meno yako. Moses Kuria, ng'ang'ana na hiyo tumbo. Ninawaambia hii sababu ni wakati Mungu atakasirika, na akikasirika atakupiga kofi, utakonda tumbo, utakonda mguu na utanona kichwa. Vijana power!
Power!
Vijana power!
Power!
Yangu ya mwisho kwa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Hii moto tumewasha, ukiangalia hapo unaona Wakenya wanasongeza moto. Tunachoma mpaka Ondelo, tunachoma mpaka Omena, mabibi watuletee chakula, wa Murang'a walete mandizi, tutakula na tutashiba. Asante sana mheshimiwa, karibu sana.
Asante sana. Leo tunalala hapa. Hii ni jeshi ya baba. Tunalala hapa mpaka asubuhi. Kesho tuchukuane na MDD, tuende airport, tuchukue baba tumlete, tuchukue baba atuambie anataka aje, sababu when baba was away, kuna events mingi zimefanyika na hizi events ni horrifying. Kwanza tunashukuru Mama Ida Odinga kwa kutumiwa na the Holy Spirit. Alitumia huyu mama akatuambia kuna shida, na hiyo shida waka criticize, serikali ya UDA ika criticize, ikapea mapasta go ahead, na saizi tumeona aibu yenye haiwezekani. Ya tatu, hii mambo ya churches. Tunataka kuambia baba akuje tujue venye tutaongea kuhusu mambo ya makanisa, hata kama tutazisimamisha kwa muda wa miezi hata kama ni 3, tukifikiria vile tuta restructure, ndio sababu watu wetu wanaumia sana kwa hizi makanisa na aswa the youth, sababu serikali ya UDA unaona imetesa youth, na ndio wanaenda kwa hizi makanisa wanaambiwa wanene wafunge mpaka wanakufa, lakini wanakufa sababu ya shida. Ya nne,
Bwana songa hapa butu.
Tumeona watu wanacheza na Mungu sana. Nasikia kuna Yesu wa Tongaren, alafu unashindwa Yesu mwenye lazima alale kama haezi lala kama hajapiga ngwati. Yesu anapiga ngwati, sijui kama ni Yesu aina gani hiyo. Yeah? Yesu ameweka mbibi mimba huko na Yesu tunajua mambo ya Yesu venye iko. So pia sisi kama jeshi ya baba pia tumesimama kumtetea Mungu. Sio tu nini, pia kusimama na ukweli na kumtetea Mungu. Ya mwisho, baba akikuja tunataka kumwambia pia issue ya pombe imekuwa politicized sana. Vijana wanakunywa pombe sababu ya desperation, Sababu ya kukosa kazi, sababu kijana afadhali, unajua vitu zingine tunaangalia, unaona vijana mpaka wanaona afadhali kunywa pombe. Kijana akikosa kunywa pombe ataenda kurape wasichana na huko. Sijui serikali, kijana akikosa kunywa pombe ataenda kurape wasichana huko, ataenda kufanya vitu mbaya. Afadhali sasa hata kunywe pombe na aende akalale, asikue kwa mashida. Ya mwisho ni mambo ya industrialization. Tunataka vijana wapewe kazi. Serikali ya UDA ndio inafungia vijana nafasi mingi za kazi, na hizo ndio vitu unaona tunakaa hapa, sababu tunataka kuja kuambia Raila. Saizi hapa Kenya, saizi hapa Kenya hakuna mtu atumiangi Jik, hakuna mtu atumiangi sabuni.
Tunahesabu watu wako kwa ground. Watu wangapi wako kwa ground hapa airport?